Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo namshukuru Mungu kuwa mahali hapa, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Tuwapigie praise and worship makofi, wamefanya kazi mzuri. Tunaweza keti. Wakati huu tunaenda kumshukuru Mungu vile tumekuja katika nyumba yake tukitarajia kupokea kutoka kwake, na ni wakati wa kukaribisha yeyote aliye na ushuhuda. Najua Mungu ametutendea mengi, hatuwezi kuwa hatuna kitu cha kusema mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Karibuni. Asante. Kama najua Mungu ametutendea mambo mengi, time itafika utakuwa na courage ya kusema yenye Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuacha na verse moja katika kitabu cha, kuna hii verse mama alitusomea on Tuesday, and this is evident that there's something that God is talking to us. Hii verse ya kutoka 2 Peter chapter 3 verse 18. Jana tulikuwa pale kesha, nilitoka mapema, but before nitoke, hii ni somo hapo pia ambayo inasema, but grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and forevermore. So hii inamaanisha ya kwamba there's something God is talking to us that lazima to grow. We are not supposed to kuwe tu mahali pamoja. Lazima to grow kiroho, tufanye kazi ya Mungu bila kusukumwa na kwa moyo mmoja. Bwana asifiwe. Huu ni wakati mzuri, tunaenda kukaribisha mama, endelee kutoka hapo. Tupige makofi yetu.
Tumappreciate Mungu kwa makofi mazuri na kiongozi wetu wa ibada. Wewe ni binti wa maana sana. Nilikuwa leo nataka nijaribu ushers, ni kusimama mlangoni ama kuna neema. Maanake jana tuliambiwa kuna vipawa, mtu anakaa kwa kipawa kimoja, kumbe Mungu amemgraduate bila yeye kujua, ni kwa sababu amezoea kukaa mahali pamoja. Lakini we thank God kwa sababu ulikuwa chombo gani? Cha mbao. Sasa huko wewe ni udongo. Amen. Ukitoka udongo unaenda silver, alafu unaingia kwenye dhahabu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu tuko na wageni ambao wametoka all the way from America na ndio watakao kuwa wanatuhudumia leo, na nashukuru sana kwa sababu ya ujio wenu kwenye ibada hii. Nataka nikuambie kuja kwako sio bure. Ni wangapi walikuwa jana kwenye ibada? By the show of hands, Mungu awabariki sana. Na ni wangapi wanasema tulipokea kitu? Na ni wangapi wamesema tufunguka macho? Na ni wangapi wamesema hawatakaa kwa kiti kimoja kila siku? Kuwa katika kiti kimoja ni kuwa katika area moja ya kwamba we have to grow. Na Tuesday nikawa kweli ninazungumzia kuhusu growth. Growth, jinsi tunahitaji kukua. JPP mahali tumefika, praise and worship wanatakana wakue, viongozi wakue, mama mchungaji akue, kila mtu akue.
Kuwa hivi hivi mpaka uwe umepitiwa, umeketi chini ya mtu ndio ukakua. Ukiona mtoto amekua, yuko under custody ya mzazi, na ukishakuwa ndo sasa unafanya nini? Una graduate na mzazi anakuachilia, anaona sasa huyu anaweza kujitegemea. Na ndo mambo nimeshangaa Mungu, kwa sababu hayo ndio mambo wageni wetu walikuwa wanazungumzia jana, na ndo mambo hayo nilikuwa Mungu ameweka ndani yangu siku ya Tuesday, na hatukuwa tumewapangia program yote ya kuja kuhubiri. Walipofika hapa ndo tukaambia lazima mje kuhubiri katika kanisa, na wakasema watakuwa hapa on Friday na watakuwa hapa on leo Saturday. So kuna kitu ambacho Mungu ananena na kanisa letu la JPP ya kwamba sasa ni wakati wa kukua. Vitu vya kufanya vitu kama watoto imeisha, ni mambo na kukua. Mgeukie mwenzako, kukua. Na si kukua tu hapa kanisani, hata nyumbani kwako lazima kuwe na growth. Lazima ukue kama mama ukiwa pale. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naambia watu ya kwamba kuna vitu sasa na Pastor Evans hatuwezi vifanya. Hatuwezi laumiana kwa sababu hatujapigiana simu. Hiyo biashara ilisha kitambo sana. Sasa hii sisi ni watu ambao tumetoa mvi. Sisi ni wazee. Kuna vitu hatuwezi sumbuana naye. Ama akisema huku nipigia simu the whole day, ulikuwa unafikiria nini? Unajua nilishinda. So there are some of the things kwa sasa hatufanyi. Tuliongea asubuhi, tukawa mchana, tukapanga program vile itakavyokuwa. Ndugu yangu nakuombea ukienda ufanikiwe huko na ufanikiwe. Hakuna, hey, uko wapi? Uko na nani hapo? Kuna vitu hatuwezi kuvifanya sasa kwa sababu tayari tumefanya nini? Tumeshakuwa. Tumeshakuwa sisi watoto tena. So we need growth. Na ndio maana Tuesday nikawa nazungumzia kwamba we have to grow. We have to grow. Lazima to grow ya kwamba hata tunapokuja kwenye ibada, umeingia katika premises, wacha kupiga story. Ukiingia kanisani chukua nafasi sasa, anza kuomba. Umwambie Bwana, leo nimeingia kwenye ibada, nisitoke nikiwa kawaida. Lakini unaingia na stress zako za nyumbani, umeingia nazo, umeingia na moyo wako mzito. Ni kipindi kizuri unapoingia katika nyumba ya Bwana, umepata nafasi. Usianze kupiga story, oh mmeshindaje? Story ni baadaye. Njoo kwenye ibada, tafuta position yako, keti hapo, anza kumwambia Bwana. Kama umekuja na moyo mzito, mwambie Bwana, niondolee hii roho nzito. Nimeingia kwenye ibada, moyo wangu ukiwa mzito, nimekuwa sina amani. Bwana nipe amani ili nikaweze kukuabudu katika roho na kweli. So tulikuwa tuna focus on growth, na nashukuru kwa sababu yule dada ameirudia kwamba tukue katika neema na katika kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Tukimjua Mungu basi tunakuwa. Kuna vitu hatutakuwa navyo. Hata ukikwaza leo kidogo, hautakuwa mtu wa kunini. Hata hii roho ya watu kutoka kwenda makanisa, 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 it's because of they don't want to grow. When you have growth, unakuwa unabaki mahali pamoja. Uketi hapo ufundishwe, ukuzwe, ukue kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu anasema na sisi. Amesema na sisi Tuesday. Wageni hata sijaongea nao, lakini wamezungumza mambo hapa jana mpaka nikamshangaa Mungu. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya. Na wale ambao mko na vipawa, basi it's a high time hizo vipawa zianze kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Geuke mwenzako mwambie kipawa chako ni nini? Ama ni nini wewe unafanya kwa huduma? Unajua Biblia inasema kwamba Isaiah akamletea Hezekia habari, akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako maana unaenda kufa. Hezekia, Biblia inasema kwamba aligeuka ukutani na kumkumbusha Bwana, si maombi, matendo. Matendo ambayo alikuwa anafanya. So it means ya kwamba wakati Mungu alipoangalia yale matendo, Biblia inasema kwamba Isaiah akarudisha habari akamwambia hapana, mwambie ameongezewa miaka mingine mingapi? 15 ya kufanya nini? Ya kuishi, kwa sababu ya matendo. Hizi huduma ambazo tunazifanya kanisani, wapendwa, si bure. Si bure. Kuna time kwa sababu ya huduma hii itakuamsha kwenye kitanda. Hii huduma unayofanya. Hii huduma unayofanya. Na kila huduma ambayo tunayoifanya, ana kila kazi, kila utendaji wa kazi, not huduma, utendaji wa kazi, maana yake huduma ni tano. Kila utendaji wa kazi wowote katika nyumba ya Bwana iko na umuhimu wake. Na Biblia inasema kwamba utendaji wa kazi ni tofauti, lakini Roho wa Bwana ni yule yule. Kama vile nimesimama leo kuhubiri, Yule Roho anafanya kazi ndani yangu, ndiye Roho anafanya kazi kwa Jackson, ndio Roho anafanya kazi kwa Pauline, ndio Roho anafanya kazi kwa Levidi, ndio huyo Roho anafanya kazi kwa Peter. Biblia inasema kwamba utendaji wa kazi ni tofauti, lakini Roho ni yule yule. Na tukishajua Roho ni yule yule ambaye anatumia kila mtu hapa, hata yule ambaye anaosha choo, utendaji wa kazi ndo tofauti, lakini wote ni wa muhimu katika nyumba ya Bwana. Na lazima kila kipawa ambacho kinachotumika kwenye nyumba ya Bwana ni sharti kiheshimiwe. Na hizi vipawa lazima tujue ya kwamba vinatumika kwa sababu ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Havitumiki kwa sababu tunataka kujitolea utukufu ama tunataka kujulikana. Hivi vipawa tunavitumia kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Na ndio maana nikawa nasema wewe kama ni praise and worship, chukua nafasi yako kama praise and worship, umtumikie Mungu. Usifanye hii kazi ya praise and worship kwa sababu unataka kumfurahisha mchungaji, kwa sababu itakuwa ni kazi ya hasara. Huwa kazi yoyote tunayofanya katika nyumba ya Bwana, it is for God to be glorified and to edify the body of Christ. Na ukishajua hivyo, hautamtumikia Mungu kwa kuangalia wenzako nani hajakuja kuosha kanisa. Utamtumikia Mungu kwa sababu unajua hii ni kipawa Mungu ameweka ndani yangu, ni kazi Mungu ameweka ndani yangu na nitaifanya. Kama vile mtumishi wa Mungu ako na kazi hapa kila siku, anakuja kusafisha haya maua, anakuja kuyaweka maji. Haya maua yako evergreen kwa sababu kuna mtu hii ni kazi yake, ana mzigo wa kazi ya Mungu. Na ndio maana hakai nyumbani, atafanya kitu. Tafuta kitu cha kufanya katika nyumba ya Bwana. Na wewe ambaye ni mwanabiashara, haupatikani katika, maybe huwezi osha kanisa, huwezi osha choo kwa sababu ya maybe umeajiriwa. Serve God with your money. Serve God with your money. There are many things in this church, they need money. We need money for soap, for washing. We need money. Hawa mama wanainama hapa na dusters. Tunahitaji moppers. Hiyo ni njia ya kumtumikia Bwana. Yes, I don't come, sina time. Ninatoka kazi saa 11. Na nikitoka kazi saa 11, what ni opportunity gani Mungu atanipa sasa mimi ya kutumika? Buy moppers, bring them in the house of God. That's a way to serve. Na wale ambao wanasema hatuna pesa, ndio wadie kilambo chini. You don't need money to serve God. Hata mwili wako kutoa tu kama dhabihu ni kumtumikia Mungu. You say, I don't have money, but I'll wash the church. I don't have money, I'll wash the toilet. I don't have money, nitatumika. Sauti yangu nitaitoa ili kaweze kumtumikia Mungu. So wapendwa wa Bwana, haya maneno ambayo watumishi wa Mungu wamezungumza, jamani, tuyachukulie maanani. Tuyachukulie maanani. Hata kuja katika ushirika ni jambo la muhimu sana, because ni mambo mengi tunajifunza tunapokuja katika meza ya Bwana. Ndio maana akasema Mungu anasema kwamba heri walio njaa, heri walio na njaa na kiu, maana hao ambao wako na njaa watashibishwa. Watashibishwa nini? Neno la Mungu linakushibisha. Unatoka hata kama hujakula chakula kiasili, lakini uko na nguvu. Unajua unaweza kula ugali na hauna nguvu ya kushinda majaribu. Hii nguvu tunaipata wapi? Ni katika neno la Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tujitoe kwa kazi ya Mungu. Na si eti ni kwamba umekuwa hujajitoa, umekuwa ukijitoa. Lakini sasa tu wale ambao wamekuwa wakijitoa na waongeze juhudi sana. Ndugu yangu Chebukati, tuongeze juhudi. Ulipokuwa hauna ndoa ulitumika kwa kiwango kikubwa. Kuoa kusikufanya eti kwamba unakosa kutumika. Sasa unatakana uwe zaidi na uamkize hata mke wako kumtumikia Mungu. Mimi nikiwa sijaolewa nilikuwa natumika, na mpaka leo natumika. Hakuna kitu kinanizuia nisitumike. Na makubaliano ambayo tulikubaliana na mume wangu kabla hajanioa, nilimwambia kama utanifungia uniwache, ni bora niwe hivi mshingila nisiolewe nibaki kanisani niwe, lakini kama utanioa uniachilie free katika kumtumikia Mungu. Na simtumikie Mungu kwa sababu mimi ni mke wa mchungaji, hapana. Namtumikia Mungu kwa sababu nampenda Mungu. Biblia inasema kwamba walio wake, vile anasema mtumishi wa Mungu jana, Mungu anawajua. Walio wake Mungu anawajua. Mungu anawajua.
Na naamini ya kwamba sote hapa tumekuja kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tumekuja kumsikiza Mungu ili Mungu akaweze kutuhudumia. Because wale ambao hawampendi Mungu hawatataka hata, inasema usipopenda neno lake umpendi Mungu, because neno lenyewe ndo Mungu mwenyewe. So Mungu akubariki kwa sababu you have created time just to come and listen what God has for you. So nakupatia challenge tena kama mama pastor, na nikisisitiza ya kwamba lazima tuanze kuinuka na tuanze kumtumikia Bwana, na tutumike kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Si tutumike kwa sababu kuna wandugu. Si tutumike kwa sababu there is anything we are going to get. Sometimes even you can serve here and go and sleep hungry. Unaweza tumika na uende ulale njaa na mchungaji asijue. Lakini kwa sababu unamtumikia mchungaji utakwazika. Useme hata mchungaji hataki kujua kama washirika wamelala njaa ama hawajalala. Mungu anaangalia bado, pamoja na kwenda kutumike na uende kulala njaa, bado utazidi kumtumikia. Na the moment akisha kutest, maana Biblia inasema kwamba hauwezi fanyika dhabihu kitu cha thamani mpaka upitishwe kwenye moto. Moto ni nini? Ni ile una serve na mnaenda kulala njaa. Huko ni kupitishwa katika huduma, si rahisi. Ni uende na ukule sukuma, utoke hapo ucharazwe kofi. Tena bado uko kwa Mungu. Utoke hapa bibi aende kukutukana, bwanako aende kukutukana, na umetukanwa sana, lakini leo hii umesimama kanisani mpaka hata Bwana ameokoka. Ni kwa sababu gani? Mungu anaangalia moyo wako unatumika kwa vipi. Let us serve not because kwa sababu pastor anatuona ama mama mchungaji anatuona. Leo hii nikiona mtu anakuja kwa madhabahu anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, kile kinakuja kwa akili yangu, huyu hatumikii yule Mungu namtumikia. Ana agendas. Na once umekosa ile agenda yako, unakuta mtu anaketi chini na hatumiki tena. Unakuta mtu alikuwa na bidii sana ya kurauka kanisani, leo hii harauki. Ushaijiuliza kwa nini harauki? Unakuta mtu alikuwa na bidii sana. Sijui kama ushaijiuliza haya maswali. Kuna watu hapa JPP niliona walikuwa na bidii sana ya kutumika, lakini leo hawatumiki. Ushaijiuliza ni kwa sababu gani? Na ukiuliza ulikwazwa, wanasema hata nimeamua nitulie. Kwa nini walitulia? Walitulia kwa sababu walikuwa wanatumika, kwa sababu walikuwa na malengo. Malengo fulani. Leo hii ukimwona Mektaba, ukimwona huyu ndugu hapa, Pastor Justus Kalage. Pastor Justus Kalage ametumika na huduma ambayo anayofanya si huduma ya kuonekana, ni huduma iliyojificha, ni huduma tu ya kwenda kule ndani na kuosha vyoo. Hiyo ndo kazi Justus anafanya. Ni huduma tu ya kuja kutafuta vitambaa, ni huduma tu ya kuosha madhabahu. Ni kazi ya kuosha tu madhabahu, si huduma, ni kazi. Maana huduma tu ziko tano peke yake. Ni kazi tu ya kuja kuosha madhabahu. Lakini angalia leo hii, wakati huo ni ngumu. Sometimes anaenda hata analala njaa. Is it true, man of God? Yes. Sometimes hata anafungiwa nyumba na bado anaserve. Lakini hiyo haikumzuia kutokumtumikia Mungu. Bado mtumishi wa Mungu Justus keep on serving God. Even despite of the circumstance. Sometimes no money, no food. Nyumba imefungwa, rent imepanda. Bado ungemwona saa 9 amerauka hapa. Hakuacha utumishi wake. Bado endelea kumtumikia Mungu. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi wako. Kuna wale walianza naye walichoka njiani. Kwa sababu they had their own goals, they had their own agendas. Na once leo hii mtu akija kwako na pengine akose zile benefit alizifuata kwako, kile kinafanyika, yule mtu anafanya nini? Huwa anakuondokea, kwa sababu alikuja na malengo na hayo malengo yake hajakutana nayo. Ukiona mtu amekuja JPP na amekaa JPP na amekaa na amekaa na amekaa na sasa anaamua kutoka kwa church, ni kwa sababu kuna vitu alifuata JPP na hajavipata. Na kwa sababu hajapata, hataendelea kukaa hapa. Huyo mtu huwezi endelea kumshikilia. Unamwacha tu afanye nini? Aende. Maanake bado akiendelea kukaa hapa hatapata, because alikuja kutafuta. Unajua, acha nikwambie, ukija kumtafuta Mungu utakutana na Mungu. Lakini kama umekuja kwa sababu kuna kitu umetarajia ama kuna kitu, kuna msaada fulani, usikuje JPP kwa sababu kuna msaada, ama vile pastor anasaidia watu unafikiria kwamba Mungu atakusaidia. Unaweza shangaa watu wakaja hapa wakasaidiwa na uko hapo kuna shida mingi sana. Ni kwa sababu ulikuja na malengo yako mwenyewe. Si Mungu alikuleta hapa. Huyu Mungu amekuleta JPP, na kama umekuja kwa ajili ya Mungu, huyu Mungu atakusababisha watoto wako wasome, atakusababisha Mungu akuinue, familia yako ibarikiwe, kwa sababu you came here because purposely because of God. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni huduma, fanya kazi ya Mungu. Mama Msaji, ile bidii ya kutumika iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Na hata wakati huo ndio ulikuwa unasumbuliwa na watoto sana. Sasa hivi watoto hawakusumbui, wako kwao na wameoa. Lakini hiyo bidii imepungua. Mungu anataka tuanze kuamka sasa. Tuanze kupiga hizo mbio. Mgeukie mwenzako mwambie ile bidii ulikuwa nayo JPP iko wapi? Ilienda wapi? Dadangu Sabina, imeenda wapi hiyo bidii? Nakimbia, hiyo bidii iko wapi? Unakaa kama mwanafunzi, ni kengele ikilia tu utakuwa punished. Tunataka ile bidii ya kengele. Yaani asubuhi ukiamka kichwa kinakimbia ni JPP, ni ibada. I don't know what I'm going to do. Sasa Mungu atupatie hiyo neema irudi hapa. Tukue katika hiyo neema na kumjua Mungu. Hiyo bidii ilienda wapi? Ndugu yangu Gift, bidii. Uko na bidii ya kurauka kazini, lakini bidii ya kuja katika nyumba ya Bwana hauna. Mungu atusaidie leo tuwe na bidii zaidi. Tunapokuwa na bidii za kazi, tunakuwa na bidii ya kutafuta, bidii ya kupiga jembe wakati wa mvua. Hiyo bidii pia tuilete katika nyumba ya Bwana. Uhakikishe na Mungu umemtengea siku. Na ndio maana yule mzungu alisema katika neno la Mungu anasema in the beginning God. In the beginning God. So God comes first. Na vitu vyako vinakuja nyuma. God comes first. Si kazi yako Mungu anatangulia. Si watoto wako Mungu anatangulia. What have you done for God? Mungu unamshughulisha wapi? Unamtengea muda gani? So tuinuke sasa, Mungu atusaidie tuanze kumtumikia Mungu. Nilikuwa naambia church nyingine kule Destiny, nilikuwa nimeenda kuhubiri ya kwamba Mungu atuinulie kina Mary Magdalene. Unajua Mary Magdalene? Kina Mary Magdalene ni wale watu walitembea na Yesu na wakamsaidia sana katika huduma, na hata walimsaidia katika mali zao, financially walimsupport. Mungu atuinulie kina Mary Magdalene wetu hapa, na ninaamini ni mimi na wewe. Hebu let us appreciate our visitors as they come. Amen. Mungu atuinulie. You're most welcome, servants of God. Mungu atuinulie kina Mary Magdalene, watu ambao kina Lydia. Mungu atuinulie mabinti hapa, atuinulie vijana ambao watakuwa na moyo wa kutumika. Moyo wa kutumika. So inue tu useme ni mimi hapa. Sema ni mimi hapa. So Mungu anazungumza na sisi kupitia watumishi wake. Na ninaamini ya kwamba hata leo ataenda kusema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Atazungumza na wewe. Leo umeshika rada, Atazungumza na wewe. So we thank God this night
Tunashukuru Mungu jioni ya leo
because we have been waiting for our visitors to come,
sababu tulikuwa tunasubiri wageni wetu kuingia na sasa hapa wamefika.
and they're here with us. They blessed us last night,
Jana walitubariki sana
and I believe even today they'll bless your life.
na naamini ya kwamba leo pia watatubariki.
We are at the table,
Tuko katika meza
and we are thirsty, and we are hungry, and we need to be fed by the word of God.
na tuko na kiu na tuko na njaa na tunahitaji kulishwa neno la Mungu.
So I love us, all of us, to stand.
Sasa ningewaomba sote tukazidi kusimama.
I want you to lift up your hands above your head.
Nataka uinue mikono yako juu ya kichwa chako.
Just want to sing one worship song.
Nataka uimbe wimbo mmoja wa kuabudu
And then we are going to usher the servants of God.
na tunaenda kukaribisha watumishi wa Mungu.
Hallelujah. We give you glory, Lord. We give you all the glory.
The Lord. Say, Lord, you are worthy. Oh, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana. Mwambie Bwana wastahili. Wewe ni mponyaji wangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni Mwokozi, wewe ni Ebeneza, Jehova Shalom. Mungu unayeitika ni wewe Bwana, Mungu wa amani yangu, Mungu wa baraka zangu, mponyaji wangu ni wewe. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana unastahili, Bwana unastahili Bwana. Nikupe nini leo Bwana? Nikupe nini Bwana? Nakupa utukufu wote na kuinulia mikono yangu Bwana, unaweza. Nani kama wewe Bwana? Oh, wastahili sifa, Mtakatifu, wastahili sifa. Inua mikono yako, mwambie wastahili sifa. Bwana, wastahili sifa. Mikono yangu, wastahili sifa zote. Kuna kama wewe, wastahili heshima zote Bwana. Takatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, sifa zote ni zako Bwana. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana, you are worthy Lord, you are worthy. You are worthy, King of glory. Oh, shetarabasi. Yeah. Nakuabudu Yesu, nakuabudu Yesu. Bwana, kuna kama wewe Bwana. Oh, shetamanaraboserebasa. You are worthy Lord, you are worthy. Nakuabudu Yesu, nakuabudu. Unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Bwana. Oh, you are worthy Lord, worthy to be worshipped.